Ina maana kumbe ziko nyakati za kuburudishwa ambazo Mungu anaziachilia zije katika maisha yetu, lakini haziwezi kuja kama hakuna toba, haziwezi kuja kama hatujarejea kwa Bwana, haziwezi kuja kama hatujafutiwa dhambi zetu, haziwezi kuja hizo nyakati. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine tunatamani mambo ya mazuri yaje katika maisha yetu, lakini yawezekana yamezuiliwa na vitu fulani fulani. Sasa leo nataka tuangalie kwa habari ya kufutiwa dhambi. Kwa habari ya kufutiwa dhambi. Kumbuka kwamba toba ni dawa. Toba ni dawa. Toba ni dawa. Na nitakuja kukuelezea kwa undani zaidi kwa habari ya toba ni dawa. Kwa nini nasema toba ni dawa? Tutakuja kuangalia kwa upana na kina na marefu ili ujue nini ambacho kiko ndani ya toba. Lakini leo nataka tuangalie kwa habari ya kufutiwa dhambi. Kwa hiyo kama unaandika ujumbe kufutiwa dhambi, hebu sema kufutiwa dhambi. Hebu sema kufutiwa dhambi. Ni vizuri kuweza kujua kwamba kuna uwezekano ukawa umesamehewa dhambi na hujafutiwa dhambi. Hilo jambo linawezekana kabisa. Ukawa wewe umesamehewa dhambi lakini hujafutiwa dhambi. Kwa mfano, wewe unadaiwa na mdeni wako akaja, anaweza kuambia hivi, bwana, nimekusamehe hiyo deni, nimekusamehe, nimekusamehe, lakini akawa hajafuta kwenye nyaraka zake, hajafuta kwenye vitabu vyake, ila ametamka tu kwa kinywa tu. Na ndio maana utaona kuna watu ambao ukimtamkia tu neno nitakupa kiwanja au nimekupa kiwanja, haishii hapo, haishii hapo. Au nitakupa nyumba, nimekupa nyumba, Pastor John, nimekupa nyumba ya milioni 40 au nimekupa nyumba ya milioni 400. Watu waweza kushangaa, oh, asante Yesu, umemwona mtumishi wako amepewa nyumba ya milioni 400. Haishii tu hapo, kwa sababu watu huwa wanabadilika, watu huwa wanageuka. Watu anaweza kusema akakuahidi kitu sasa hivi, nitakusomesha shule, usiwe na wasiwasi kabisa, nitakusomesha, nitalipa school fees yako, nitakulipia kila kitu, usiwe na wasiwasi. Ukitoka pale unasema wow, namshukuru Mungu, asante, asante Yesu. Alafu baada ya muda mchache inawezekana ukamuudhi kidogo tu au ukamfanyia jambo ambalo sio zuri, unashangaa mtu anasema, nimebadilisha, nimebadilisha, au hawezi kukuambia, anaweza sikuambie chochote, amebadilisha au hajabadilisha, lakini baadaye unashangaa tu, mbona ule msaada hauji? Mbona hanisaidii tena? Mbona hanisomeshi tena? Unaweza kukaa unakuwa uelewi nini kinachoendelea. Na ndio maana watu wasema ukiniahidi tu kitu tuandikishiane hapa. Ndio maana kuna kuandikishiana. Kule kuandikishiana kwamba umesema tu haitoshi, lakini anguka wino hapo na sahihi yako hapa, na shahidi wa kwanza na shahidi wa pili, upande wako wewe na upande wangu mimi, wanakuwepo mashahidi. Sasa ukienda ukakataa, jamaa analeta dokumenti. Ile dokumenti ndio ambayo sasa ukienda mahakamani kudai chako ndio wanachokiangalia, sio maneno tu ya kusema matupu. Bwana Yesu asifiwe. Si kama unaelewa mpaka hapo eh? Sasa naposema kwamba kufutiwa dhambi, unaweza kusamehewa dhambi lakini usifutiwe dhambi zako. Tutaangalia, nitakupitia kwenye maandiko kadha wa kadha. Lengo langu ni kwamba ufahamu wako upanuke kwa habari ya msamaha au kwa habari ya toba, kwamba usikae tu alafu ni kweli umesamehewa dhambi, ni kweli, na Mungu anasamehe makosa. Lazima ujue Mungu anasamehe makosa na anasamehe dhambi. Ndio maana utaona ukisoma kwenye maandiko utamwona Musa alienda mlimani kwenda kuomba. Akiwa mlimani anaomba, aliwaacha wana wa Israeli pamoja na kuhani anaitwa kuhani anaitwa kuhani nani yule? Akawacha na kuhani. Alipoacha na kuhani, yeye akaenda akaomba Haruni. Haruni akabaki na hawa watu. Musa akaenda kuomba mlimani siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Wakati siku zinaendelea kwenda, Israeli wakaanza kuingiwa na mashaka. Musa kaenda wapi? Mbona Musa hatokei?
Mbona Musa harudi? Nini kimempata Musa? Wanamfuata Haruni wana wa Israeli, wana wa Kora, wanamwambia hivi, Musa, hebu tuambie Haruni, Musa kaenda wapi? Mbona hatokei? Asije akawa amepatwa na madhara kule, alafu tumekaa tu hapa sisi tumebungabunga tu hapa, hatujui cha kufanya. Hebu jaribu kutengeneza ndama, tutengenezee ndama turudi zetu wapi? Misri. Afadhali turudi Misri kuliko kukaa hapa, kwa sababu hapa ni nyika tupu na sisi hapa ni wageni, lakini pia hatuyaelewi maeneo haya. Musa ndio mwenyeji wetu, ndio anapajua, ndio ana maelekezo aliyopewa na Bwana. Maandiko yanasema wakatengeneza ndama wa shaba, ndama wa dhahabu. Wakaambiwa basi leteni pete zenu na dhahabu, leteni mikufu yenu ya dhahabu, leteni heleni zenu za dhahabu. Zikayeyushwa, akatengenezwa ndama wa dhahabu, alafu wakaanza kumwabudu. Wakati hilo jambo limetendeka, Musa yuko mlimani na Bwana anaomba. Mungu akamwambia Musa, shuka, nenda, watu wako wamekwisha kujiharibu, watu wako wametenda dhambi, watu wako wamefanya yasiyofaa. Sasa sikiliza Musa, nachotaka kufanya mimi, nataka niwafute hawa watu wote niwaue, alafu kupitia wewe nitokeze taifa. Yaani kupitia wewe sasa nitengeneze watu wengine ambao watakuwa watiifu, watakuwa wanyenyekevu, watakuwa wanampenda Bwana. Unamuona Musa alipoambiwa hivyo na Bwana, Musa akamwambia Bwana, hapana, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivi, kumbuka hawa ni watu wako uliowatoa kwenye utumwa, tena kwa mbwembwe nyingi sana, ukawaleta hapa. Itakaposikika kwamba na mataifa adui zako kwamba umewaua wote, watasema hivi, wewe umeshindwa kuwapa ile nchi uliyowaahidi. Kwa hiyo utaonekana muongo Mungu. Hilo jambo liepushie mbali, usilitende hilo jambo, naomba uwasamehe. Mungu akasema ni kweli, nimewasamehe. Ukisoma Biblia utaona Mungu anasema nimewasamehe, na yakaishia pale. Ila Mungu anasema hivi, ukiangalia pale chini anasema lakini pamoja na kwamba nimewasamehe, yule mtu aliyetenda dhambi sitaacha kumwadhibu, lazima nimwadhibu. Ila dhambi imesamehewa kwa sababu hasira ya Mungu ilikuwa imewaka kuangamiza wote. Kwa hiyo ule msamaha ambao Mungu ameutangaza ni kuto kuangamiza, lakini adhabu iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu hii dhambi haijafutwa, bado ipo. Mungu akimwangalia Haruni anakasirika kweli, anasema ni Haruni kabisa na akili zake kabisa, anaamua kabisa kufanya jambo hili kweli, lakini anasema okay, nimewasamehe, hamna shida, nimewasamehe. Kwa hiyo Haruni anakuwa yuko salama, sio kwa sababu Mungu ameshatengeneza naye, ni kwa sababu Mungu amesamehe, hatafanya hilo kwa sababu ya adui zake, lakini yeye na Mungu bado wana kesi. Na ndio maana ukifuatilia sasa, wakati Haruni anafariki alienda mlimani, na alipoenda kule mlimani ndipo Mungu akamwambia Musa, mvue Haruni mavazi yake ya kikuhani, halafu mvike mwanaye. Na immediate alipovuliwa yale mavazi ya kikuhani akafa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. It means kwamba kilichokuwa kinamfanya aendelee kusurvive ni yale mavazi ya kikuhani, ni yale mavazi aliyokuwa amevaa. Kwa hiyo pointi yangu mimi hapa ni kuonyesha kwamba kuna tofauti ya kusamehewa dhambi, au unaweza kusamehewa dhambi lakini dhambi yako isifutwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa mfano, utaona kwenye Biblia mtu mwingine kwenye Biblia anaitwa Yoabu. Yoabu, maandiko yanasema huyu Yoabu alikuwa ametenda yasiyofaa mbele za Bwana. Alisababisha Nabothi akauawa na akatoka kwenda kulitamalaki shamba la mizabibu. Wakati amekwenda kulitamalaki, akatokea Eliya Mtishbi, mgeni wa Gileadi, akamwambia umekuja kulitamalaki shamba la mtu, umeua, umemwaga damu. Akamwambia kuna 1, 2, 3, 4, 5 yatakupata. Utaona Ahabu akaenda mbele, Yoabu akaenda mbele za Mungu, Ahabu akaenda mbele za Mungu akamuomba Bwana. Alipomuomba Bwana, Bwana akamsamehe. Lakini pamoja na kwamba alimsamehe, lakini uovu haukuondolewa.
Baadaye mkewe, watoto wake walikuja kupata adhabu, ila yeye kwenye kipindi chake cha utawala hakuwahi kupata adhabu. Kwa nini? Kwa sababu amesamehewa dhambi, lakini hajafutiwa dhambi, hajafutiwa makosa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema amen. Kwa hiyo sasa Biblia inasema hapo tuliposoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 19, anasema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Dhambi zenu zifutwe. Hebu sema dhambi zenu zifutwe. Hebu sema tena dhambi zenu zifutwe. Ina maana kumbe dhambi zinatakiwa kufutwa, si tu kusamehewa, lakini dhambi zinatakiwa kufutwa. Utaona kwa mfano kuna kusamehe au kuna kusamehewa. Hebu sema kusamehe. Hebu sema kusamehewa. Utaona ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili. Hebu tuangalie vitu hivi vichache vichache ili kwamba nikujengee msingi katika eneo hili, kwa sababu kuna kitu tunataka tukifanyie kazi. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura yake ya 7 na ule mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, na kuwasamehe dhambi yao, na kuiponya nchi yao, na kuwasamehe dhambi yao. Kwamba Mungu anasamehe dhambi. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakajinyenyekesha na kuomba na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe dhambi yao, nitawasamehe dhambi yao. Hebu sema nitawasamehe dhambi yao. Aha, kwa hiyo kumbe Mungu anasamehe dhambi yao. Dhambi yako ni ipi? Mungu anasema nitasamehe dhambi yao. Ina maana kama una dhambi, unapoenda mbele za Mungu huwa anasamehe dhambi. Huwa anasamehe dhambi. Sasa hautakiwi kubaki tu hapo kwamba anasamehe dhambi. Hutakiwi kubaki tu hapo. Lakini utaona ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 15. Isaya 43 ule mstari wa 15. Isaya 43 ule mstari wa 10 na mstari wa 25. Mstari wa 25. Isaya 43 mstari wa 25, sio 15, mstari wa 25. Anasema mimi nami ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako. Mimi nami ndimi niyafutaye makosa yako. Kuna tofauti ya kusamehewa dhambi na kufutiwa dhambi. Unaposamehewa dhambi, hiyo dhambi bado itakumbukwa kwa sababu ipo. Ninapopita naiona, ila nimekusamehe. Ila ninapopita hivi naona. Lakini inapofutwa, manake lile eneo kumbukumbu linaondoka. Manake lile kumbukumbu linaondoka. Kwa hiyo siwezi kukumbuka. Ndiyo maana utaona kwa mfano, kwa nini mwanadamu ana uwezo ukamkosea akasema nimekusamehe, ila akila akiona kuna kitu akikiona anakumbuka. Anapokumbuka anasema aisee, nakumbuka namna lakini nimekusamehe, ila nakumbuka, usifanye tena vile. Unaona, huyu mtu amekusamehe, sio kama hajakusamehe, amekusamehe, ila haijafutwa. Kuna kovu. Kuna kovu, kuna madhara ambayo yamebaki. Haya madhara yaliyobaki, ingawa amekusamehe, lakini anateseka na yale madhara. Yale madhara yanamfanya hawezi kuwa normal kwako. Anaanza kukuogopa, hawezi kuwa free kwako, hawezi kukusaidia kama mwanzo tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna kovu ambalo analiona kwamba anakumbuka, kwa sababu bado kile kitu hakijaondoka, bado kile kitu kipo bado. Ndio maana utaona ukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo Yohana ile sura ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni.
Malaika Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka. Yule joka na malaika zake wakapigana. Mstari wa 8 anasema wala hawakushinda, wala hawakushinda, na mahala pao hapakuonekana tena mbinguni, wakatupwa hata nchi na malaika zake. Kwa nini mbinguni imekuwa clear? Kwa sababu Mungu hataki kuona kumbukumbu lake. Ina maana huyu mtu akitoka ndio ametoka forever, hawezi kurudi tena pale. Ndio maana pamefutwa mahala pake. Mahala pake hapaonekani tena. Maanake ukienda huwezi kuwaza kama palikuwa pana nyumba ya mtu hapa. Maanake ukienda huwezi kuwaza kwamba palikuwa pana shamba la mtu hapa. Maanake ukienda hakuna title deed, hakuna hati miliki ya huyu mtu, maanake ilishafutwa yoyote. Ndivyo ilivyo dhambi pia. Dhambi inapoingia ndani ya mtu inafanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani dhambi inapoingia ndani ya mtu inaanza kufanya makao, inatengeneza msingi kabisa. Na ndio maana utaona kwenye kitabu kile cha Waebrania anasema wala hamkushindana dhambi hata kumwagika kwa damu. Unaweza kuwaza hii dhambi mpaka unashindana nayo mpaka damu inamwagika. Huyu dhambi ni nani? Huyu dhambi anafananeje mpaka vita ifanyike kabisa? Ina maana ana silaha, ina maana ana wanajeshi, ina maana ana makomando wake wanaweza kuingia wakaweka kambi na wakatawala eneo hilo, wakashikilia eneo hilo, wakashikilia kizazi hicho, wakashikilia taifa hilo, wakashikilia familia hiyo na wakakaa kabisa. Wana uwezo wa kuwaachia kwa muda, lakini hawako tayari kukuachia kabisa mpaka eneo lao lifutwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kwa hiyo tunaona kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 25 anasema mimi nami ndimi niyafutaye makosa yenu kwa ajili yangu, sitakumbuka dhambi zenu. Aha, kumbe ili Mungu asikumbuke dhambi analazimika kufuta. Analazimika kufuta, si tu kusamehe. Kusamehe ni ngazi ya kwanza, ngazi ya pili tunafuta. Aha, umesamehewa msamaha wa rais, umesema kuanzia wafungwa fulani fulani na fulani fulani wako huru kuanzia leo. Haitoshi tu kutoka ndani kule, kwa sababu unaweza kurudishwa tena. Unaenda kwa mshtaki, unaenda linafutwa faili lako, linafutwa ili kwamba usije ukarudi kule tena. Maana yake nini? Maana yake linapoachwa, ingawa rais amesema nimetoa msamaha wafungwa 50, kwamba fulani mafulani na fulani kuanzia leo nimewasamehe, kwa hiyo wasishikiliwe tena. Haitoshi tu, lazima muende mahali husika, mahala ambapo kuna dokumenti, mahala ambapo kuna jalada, linaondolewa lile, linafutwa kwamba hii kesi ilishafutwa, huyu mtu alishasamehewa, huyu mtu hashtakiwi tena. Maana yake unakuwa uraiani sasa, unaendelea na maisha yako vizuri. Kwa nini? Kule walishafuta, wewe sio mfungwa. Lakini kama hawajafutwa, wewe ni mfungwa mtarajiwa, anytime unakamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona, kumbe kufutiwa dhambi kunafanya kumbukumbu iondoke, kumbukumbu isiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuonyesha unapomwendea Mungu kumwomba Mungu msamaha, usimwambie tu Mungu naomba unisamehe, lakini hama tena, piga hatua nyingine, mwambie Mungu, ingawa umenisamehe sasa, naomba ufute ile dhambi, naomba ufute yale madhara, naomba ufute ili kwamba usiyakumbuke tena. Hebu sema kwa jina la Yesu, sema kufutiwa dhambi. Hebu sema kufutiwa dhambi. Hebu sema kufutiwa dhambi. Haleluya. Lakini pia mbali ya kufutiwa dhambi kuna kuondolewa dhambi. Mbali ya kufutiwa dhambi kuna kuondolewa dhambi. Kwamba kuna dhambi inakaa ndani yako inaondolewa dhambi. Dhambi yako inaondolewa. Na utaona Biblia inasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, aiondoae dhambi ya ulimwengu. Unaona Yesu yeye alikuja duniani ili aiondoe dhambi, auondoe ulimwengu dhambi. Amekuja aziondolee kabila za watu dhambi. Alikuja aziondolee jamaa za watu dhambi. Alikuja aondoe dhambi ambayo ilikuwa imetesa maisha ya watu. Kwa hiyo kumbe dhambi inaweza kuondolewa. Kwa hiyo unapomwendea Mungu lazima uwe na maneno ambayo usiombe tu ukapita pita tu bla bla alafu kaenda. Lazima uwe na hoja. Ndiyo maana utaona sema leteni hoja zenu.
Hoja zenu, eleza mambo yako ili upate kupewa haki yako. Manake haki huwa haipatikani hivi hivi, haipatikani kimchongo. Yaani haki huwa haipatikani tu hivi hivi, lakini lazima uwe na hoja yenye nguvu itakayopelekea haki yako ipate. Kama ni afya yako uipate, kama ni utajiri wako upate, kama ni amani yako ipate. Ukumbuke yuko ambaye anapindisha haki, asingependa wewe uwe mzima, asingependa wewe ufanikiwe, asingependa maisha yako yawekee sawa. Kwa hiyo ana uwezo wa kupindisha, na ndio maana sasa lazima upeleke hoja yako mbele za Mungu. Unapoenda, Baba Mungu, katika jina la Yesu, umesema unasamehe dhambi, nisamehe Bwana dhambi. Mungu nakushukuru kwa sababu umenisamehe dhambi, naomba ifutwe dhambi yangu katika jina la Yesu. Nakushukuru Bwana kwa sababu umeifuta dhambi yangu, naomba uondoe ile dhambi yangu, ondoa ile dhambi kwenye ukoo, ondoa dhambi kwenye kizazi, maanake lisiwepo kumbukumbu tena kwenye familia yako. Waweze kusamehewa lakini dhambi ikawe kwenye kizazi chako. Waweze kusamehewa lakini dhambi ikala ukoo wako. Waweze kusamehewa lakini bado mateso yakatokea kizazi cha nne. Mungu anasema nina uwezo kupatiliza uovu wana wa baba zao, kizazi cha kwanza, kizazi cha pili na cha tatu na cha nne. Uovu wewe ukawa umepita, lakini kizazi cha nne wakaishi katika uovu. Unaweza ukafanikiwa lakini vizazi vyako vijavyo vikapitia ile circumcision mahali ukaanza kuteseka. Nataka niseme hivi, kwa damu ya mwanakondoo ule uovu wako uondolewe kwa jina la Yesu. Lazima uombe. Usipoomba hakuna atakayeomba kwa ajili yako, kwa sababu tayari Yesu alishamaliza kazi. Kwa hiyo ni juu yetu sisi sasa tunaendaje mbele zake. Ndiyo maana lazima uwe na ufahamu, lazima uwe na maarifa. Haya maarifa yanakusaidia kwamba si tu kusamehewa lakini na kuondolewa dhambi, si tu kuondolewa dhambi lakini na kufutiwa dhambi, si kufutiwa tu dhambi, lakini lazima nione matunda yanayoendana na toba. Matunda ya toba huwa hayatokei kama umesamehewa tu na kama haijaondolea dhambi, kwa sababu kila kitakachozaliwa kitaanza kushambuliwa na dhambi. Wewe hushambuliwi, lakini matunda yako yanashambuliwa. Maana yake unakuwa na wokovu usio na matunda, unakuwa na toba isiyo na maana. Hebu sema, nakataa leo kwa jina la Yesu, kila aliyeshikilia maisha yangu kwa kutokujua kwangu, leo niachie kwa jina la Yesu. Sema, niachie kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu angalia Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Injili ya Yohana sura ya kwanza. Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 29. Anasemaje hapa? Kumbe dhambi inaweza kuondolewa. Mstari wa 29. Mstari wa 29. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29. Anasema kesho yake alimuona Yesu akija kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Aha, ana uwezo wa kuja akachukua dhambi yako, akachukua mateso yako. Ndio maana maandiko yasema alibeba huzuni zetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya ile 53 kuanzia mstari wa kwanza, anaongelea vitu vizito sana Yohana Isaya pale kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 53 mstari wa kwanza anasema hivi kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 53 mstari wa kwanza. Hebu angalia Isaya, maneno mazito sana anayoyazungumza hapa, kwamba anapomuona mwanakondoo, maana yake yeye kazi yake ni kuichukua dhambi ya ulimwengu. Anaweza kuchukua magonjwa yako, anaweza kuchukua vifungo vyako, anaweza kuchukua mateso yako, anaweza kuchukua kila ambacho kinakutesa. Maandiko yanasema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Kwanza lazima usadiki. Kwanza lazima uamini habari zilizoletwa kwamba huyu ni mleta habari, ni mjumbe wa Bwana aichukuae dhambi ya ulimwengu amekuja. Kwanza lazima umsadiki, lazima umwamini. Anasema ni nani aliyesadiki habari tulizozileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Amefunuliwa mtu yule ambaye anasadiki au anaamini habari tulizoileta. Maana yake mkono wa Mungu unafunuliwa yeye, maana yake uwezo wa kiungu unafunuliwa kwake, maana yake nguvu za kimungu zinafunuliwa kwake. Anasema maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana Wala uzuri, na tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Mstari wa 3 anasema alidharauliwa na kukataliwa na watu wote, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu. Hakika aliyachukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yake ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, amechukua masikitiko. Ina maana kuna vitu anachukua, anaona hiki hustahili kuwa nacho, anachukua. Anaona kwenye damu yako kuna vitu, kuna kwenye DNA ya ukoo wenu kuna vitu havitakiwi, anachukua. Anaangalia na hapa kwenye tumbo la uzazi kuna vitu vimetegwa havitakiwi kuwepo, anavichukua. Anaangalia kwenye viuno vyako, baba, anaangalia kwenye kiuno hiki kuna hili jambo halitaki kupenya kabisa, anaondoa. Anaangalia kwenye brain yako, anajua kwenye brain ya huyo mtu kuna vitu vimewekwa, anachukua. Ni maombi yangu achukue kwa jina la Yesu. Nasema achukue kwa jina la Yesu. Waweza kumuita akachukua, akachukua mateso yako, akachukua laana zako, akachukua magonjwa yako. Alifanyika laana ili tuwe wewe tuliobarikiwa kwa jina la Yesu. Ana uwezo kuchukua laana za ukoo na familia. Unapomwendea unakuwa na shughuli kweli kweli, hauendi tu brabra, hadi hauingii tu utafikiri unaingia bafuni kuoga. Unaingia upate haki yako, unaingia upate mustakabali mzima wa maisha yako, unaingia upate haki yako. Nasema hivi, Mungu aachilie haki yako, na haki yako ipo, haki ya kanisa ipo, haki ya watu wa Mungu ipo, lakini shetani amekaa kwenye mlango wa nyuma, amefunga fahamu za watu ili wasijue. Ndiyo maana kuna watu wanaingia mbele za Bwana hawatoki na kitu, wanaingia ndani ya wokovu, wanapigika ndani ya wokovu, wanaokoka, lakini maisha hayaeleweki. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nimekataa. Lazima unapoingia ndani yake utoke na kitu. Umeokoka, usio tu mtu aliyeokoka kwamba ni fashion ya duniani kwamba hapana. Lazima nikiokoka nione matunda ya toba yangu. Lazima nikimfuata yeye nione mafanikio kwake. Lazima nikimuita yeye aitike. Anasema muiteni Bwana maadamu anapatikana. Kumbe ukimuita anapatikana. Hata jioni ya leo nakuhakikishia, ukimuita anapatikana. Umekuja na shida gani leo? Yawezekana una shida ya kodi ya nyumba, ukimuita anapatikana. Yawezekana una shida ya ugonjwa, ukimuita anapatikana. Yawezekana huna mbele wala huna nyuma, nasema ukimuita anapatikana. Na akipatikana anasema nayafanya mambo yote kuwa mapya. Ni maombi yangu apatikane jioni ya leo. Nasema ni maombi yangu apatikane kwako, afanye familia yako kuwa mpya, familia yako iwe mpya, familia yako iwe mpya, na yale ya kale yapite, tazama yaje mapya kwa jina la Yesu. Mtume Paulo anasema tazama, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale. Ya kale ni yapi? Magonjwa ndiyo ya kale. Makaa ya kale ni yapi? Kuota ndoto mbaya, hayo ni ya kale. Ya kale ni yapi? Umaskini uliokubuu, hayo ni ya kale. Anasema hata ukiwa ndani ya Kristo umekuwa kiumbe kipya. Tazama ya kale yamepita, yamekuja mapya. Leo ni maombi yangu ya kale yapite na yaanze kuja mapya. Ndoto za kale zipite, zianze kuja mpya. Vita uliopigana miaka mingi nasema ipite, uanze kuja ushindi. Nasema watoto wako waliochanganyikiwa, nasema upya utokee kwao. Nasema hivi, yale uliyoyapitia miaka mingi iwe mwisho leo kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Mungu yupo, anapatikana. Anasema ukimwita anapatikana. Mwiteni Bwana maadamu anapatikana. Anapatikana mpendwa, nasema anapatikana. Kama hujampata basi kuna mahala umekosea, lakini anapatikana. Kama hajapatikana, una miaka 10, Kwenye wokovu hajapatikana. Na nikwambie uko wrong number. Yeye anapatikana, na hapatikani kwa sababu umedumu miaka mingi kwenye wokovu. Hapana, hata kama ukimwita leo anapatikana, lakini kuna vigezo vimewekwa, kuna masharti yamewekwa, kuna namna ya kumwita, kuna namna imewekwa, lazima ujue namna ya kwenda. Shetani ni bwana jela asiyewaacha wafungwa wake waende kwao, lakini safari hii wafungwa wote watakwenda kwao, mateka wataachiliwa. Nasema mateka wataachiliwa, mateka wataachiliwa, mateka wataachiliwa. Nasema mateka wataachiliwa, walioshikiliwa wataachiliwa, waliofungwa watafunguliwa, walionaswa, walioshikiliwa kazi zao, fikra zao, akili zao, nasema wataachiliwa na watarukaruka kama kondoo mazizini kwa jina la Yesu. Ni saa uenjoy life. Hallelujah. Ni wakati lazima tuenjoy maisha ndani ya wokovu. Haiwezekani tumeokoka na hatuenjoy maisha ya wokovu. Kwa hiyo unaweza kuona sasa kwamba kumbe Mungu Yesu ana uwezo wa kuchukua, ana uwezo wa kuchukua masikitiko yetu. Kwa hiyo unamwona mwana-kondoo aichukuae dhambi ya ulimwengu. Wanamuona huyu alikuwa ni Yohana. Yohana Mbatizaji anawaambia wanafunzi wake, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Alikuwa anaenda kwao, anasema huyu ndio wa kuchukua dhambi. Mimi nilikuja hapa nahubiri tu, siwezi kuchukua dhambi. Sikiliza nikwambie hivi, mtume wala nabii wala mwinjilisti hana uwezo wa kuchukua uovu wako, lakini kuna mchungaji mkuu, kuna mtume mkuu, kuna mwalimu mkuu, kuna nabii mkuu, kuna mfalme wa wafalme, kuna baba wa milele yote, ana uwezo wa kuchukua. Leo achukue magonjwa yako, leo achukue laana yako, leo achukue mateso yako. Hebu sema chukua. Halafu zaidi ya yote anasema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 11 mstari wa 28, anasema njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kumbe lazima uende, hakufati, lazima umfuate. Hiyo ni principle, hawezi kukufuata, lazima uinuke umfuate. Ndiyo maana mwanamke aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 aliamua kutoka nyumbani kwake, aliamua kuacha nyumba yake, mji wake, akaamua kutoka, anaenda anamfuata Yesu. Maandiko yasema alipomfuata Yesu hakukaa tu akizubazubaa, alitafuta engo ya kumgusa, akagusa pindo la vazi lake. Leo hii waweza usiguse pindo la vazi, kila mmoja ana engo yake ya kumgusa Yesu. Engo yako ni ipi ya kumgusa Yesu? Nasema lazima uwe na engo yako, lazima uwe na revelation, uwe na ufunuo wapi unamgusa Yesu. Nakwambia hivi, ukimgusa huwa anagusika, na ukimgusa huwa anaachilia, ukimgusa huwa anatoa. Kuna vitu vinamtoka ukimgusa. Leo mguse kwa namna ya tofauti, kuna afya itamtoka. Ukimgusa kwa tofauti, kuna fedha itamtoka. Ukimgusa kwa tofauti, kuna ulinzi utatoka ndani yake, na hautapigwa tena, na hautapitia hayo yote tena kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya neema yako na rehema zako zilizokuu. Sasa hebu unisikilize hapo tena, kufutiwa dhambi. Kufutiwa dhambi. Tunaweza kuwa tunaishi, tumeokoka, tunaenda kanisani, tunaabudu, tunaimba, tunahubiri. Haya yote hata kama yangeenda yakawa yamefanikiwa, yani yakawa excellent, ni neema tu, ni neema tu, ni neema tu. Usije ukawaza vile Adriano niko hivi nahubiri kwamba nimepasua. Ni neema tu. Yaani kuna neema Mungu anaiachilia juu ya mtu, na huyo mtu kwa sababu ya neema inambeba, inambeba neema. Lakini kuna vitu, hebu jaribu kuwaza, Haruni ametengeneza ndama na ana ugomvi na Mungu, lakini bado anaingiza kusanyiko mbele za kama kuhani mkuu, lakini ana ugomvi na Mungu, na hilo anaweza kuwa hakuwa anajua kwa wakati ule. Kwa hiyo anajiona yuko perfect. Kwa nini? Kuna vitu vinaenda, kuna vitu vinafanyika.
Kuna mambo yako vizuri, lakini tayari kumbe mbele za Mungu ni uozo mtupu. Kwa hiyo anaenda kwa sababu kuna neema iko juu yake. Kuna ile neema ya ukuhani inakuwa juu yake. Kuna ile neema ya damu ya Yesu inakuwa iko juu yake. Kuna ile neema ya Kristo. Maana yake Kristo aliacha enzi yake akaja duniani, alikuja kutuback up. Alikuja kutukava. Mungu anapoiangalia dunia haangalii sisi, anamwangalia mwanae kwanza. Anapoona mwanae anasikia huruma kwa sababu kuna gharama amelipa. Kwa hiyo mnajikuta nyinyi mnafuata favor kwa sababu yuko anayewafanya mpate favor. Kwa hiyo ni neema ya Mungu inatubeba kutupeleka mahali. Kwa hiyo tusijaribu kuanza kwamba yote tunayoifanya eti sisi ni wenye haki. No, ni kwa neema. Kama unaomba ni kwa neema. Kama unaimba ni kwa neema. Kama unahubiri ni kwa neema. Kama unampenda Bwana ni kwa neema. Lakini hiyo neema ikiondoka utajikuta mtupu. Na ndiyo maana sasa unaweza kabisa wewe ukawa kuna vitu vinaendelea, lakini kuna dhambi iko mbele yako. Angalia kwenye kitabu kile cha Zaburi 51 mstari wa 3. Zaburi 51 mstari wa 3. Hebu angalia hapo. Huyu ni Daudi. Daudi wakati anaomba haya maombi ya toba, jambo mojawapo ambalo anamwambia Mungu, anamwambia hivi: maana nimejua mimi makosa yangu. Kwanza anamwambia nimejua makosa yangu. Yaani kuna makosa, na hiki ni kitu cha neema sana. Kujua tu makosa yako ni neema. Kama kuna kitu huwa kinafichwa ni usijue makosa yako. Kwa sababu shetani anapata nguvu sana pale unapokuwa hujatubia makosa yako. Anaendelea kukutesa, anaendelea kukushikilia, anaendelea kukuzungusha kwenye cycle ya umaskini, anaendelea kukufanya uwe duni katikati ya ndugu zako, katikati ya jamaa zako, katikati ya kila aliyokuzunguka, kwa sababu hujui kosa lako. Na ndio maana utaona kuna mtu anaweza kufanyia mambo fulani aidha ofisini au kwenye familia, kuna jambo lakini inampa shida sana. Jamani, niambieni basi kosa langu ni nini? Kwa sababu kwa nini anataka kujua kosa lake? Ili atubie. Kwa sababu anajua mkiniambia kosa langu ni nini, maanake nitakaa nitengeneze na ninyi. Lakini kama mtu hakuambii kosa lake, unamkuta mtu tu ananuna, hakusalimii vizuri. Unajiuliza, kwani nimekosea nini? Kwani nimemfanya nini? Unaweza kumfuata au katafuta watu ukamwambia, jamani, jamani, mimi nimefanya nini? Niambieni basi, hebu nendeni mkamuulize kosa langu ni nini linalofanya kila nikutana naye jamaa hanisalimii. Kosa langu ni nini? Natamani kujua kosa langu. Ina maana akijua kosa lake yuko tayari kwenda hata kwa magoti, yuko tayari hata kugalagala, tembee kwa tumbo, ili mradi tu atengeneze amani. Maandiko yasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Mahala ambapo amani haipo, kuna mema hayaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Daudi anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu iko mbele yangu daima. Dhambi iko mbele yake. Sasa hebu nikupe mtazamo mpana zaidi. Anaposema dhambi yangu iko mbele yangu daima, maana yake Daudi akitaka kuomba kazi, kinachotangulia sio CV yake, kinachotangulia sio umaarufu wake, kinatangulia kwanza dhambi. Hii dhambi inapotangulia mbele, hao watu wanapoangalia, huyu ndio nani huyu? Mnasema Daudi, asema hatumuhitaji huyu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi imetangulia mbele. Yaani dhambi imetangulia mbele, kila anapoenda dhambi iko mbele yake, kwa hiyo anakosa kibali, kwa sababu dhambi inaondoa kibali. Dhambi inamtenga mtu na uso wa Mungu. Kwa hiyo dhambi inapokuwa mbele yako, Hata kama ungeomba mpaka njiwa weupe wakawa wanatoka mdomoni, lakini kama dhambi imetangulia mbele yako huwezi kutoboa. Na hiki ndicho kinachosababisha, sio kwamba huombi, sio kwamba humpendi Mungu, hapana, sio kwa sababu wewe, kuna dhambi imetangulizwa mbele. Ni sawa sana mtu amebeba bango mbele ya rais. Hawa ni wananchi, ila wana mkuu wa mkoa, wana mkuu wa wilaya, wana mbunge pale, wana diwani pale. Maana yake amepita rais, wanaona hawa jamaa hawa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakurugenzi wake, diwani wake, meya wake, mbunge wake, hawatusikilizi. Tumeamua kutokeza na bango ili mheshimiwa rais aone bango. Kwa maana nyingine, hawa wananchi wananzengo wanashtaki kwamba hawa uliowachagua, rais umemchagua mkuu wa mkoa, umechagua mkuu wa wilaya, umechagua na makamishna, lakini hawatusikilizi. Hii kero imekuwa ya muda mrefu, tunaamua kuja kwako. Sasa huyu mbunge aliyewekwa au huyu aliyewekwa hapa kama ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, anaonekana humu hazimu, kwa sababu kile ambacho atakiwa atatue ameshindwa kutatua. Kwa hiyo anapoteza ile value kwa bosi wake. Kwa hiyo bosi wake anaanza kuwa na mashaka, huyu mtu niliyemchagua nikamweka hapa kama mwakilishi wangu, kama msaidizi wangu, mbona kana kwamba huyu inawezekana hafanyi kazi sawa sawa. Ataanza kumchunguza. Wanaanza kufuatiliwa chini kwa chini, wanakufuatilia wajue, mbona hizi kero hizi, wewe mwenyekiti wa serikali za mitaa, hizi kero hizi, mjumbe wa nyumba kumi, hizi kero hizi zimetokea wapi? Wewe mkurugenzi eneo hili, hizi kero zimetokea, wanaanza kukufuatilia. Maana yake kuna mtu ametanguliza bango, kuna mtu ametanguliza bango. Ndio vile vile shetani ni mshtaki wa ndugu, ana uwezo wa kutanguliza mbele yako dhambi. Yaani unaomba, Baba Mungu, katika jina la Yesu ninaomba Bwana Mungu, naomba unisaidie katika jina, nibariki Mungu. Kuna dhambi imetangulia mbele yako. Mungu anaanza kujisikia vibaya. Jamani, mtoeni huyo, mtoeni huyo, mtoeni huyo, mtoeni huyo, ananipigia kelele tu, kwa sababu kuna vurugu ziko, moyo ulishachafuliwa. Sikiliza, ima ile ya kusaidia anaweza kuwa na uwezo wa kukusaidia, lakini mtu akitangulia akakuovertake wewe, akaenda kwa Ima akamwambia, sikiliza, usimsaidie Mary, nikwambie sifa za Mary. Kuna 1, 2, 3, 4, 5. Hata kama Ima alikuwa ndani ya moyo wake yuko radhi kumsaidia Mary, Mary akija hamsaidii. Na mbaya zaidi, Ima hatamwambia kwamba sikusaidii kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Atatoa tu excuse nyingine tu, sina kwa sasa. Kama unaelewa, sina kwa sasa. Na kwa sababu sasa hajakwambia kinachokudhibu, wewe unaendelea kubaki bado kwenye tatizo. Unaenda kwa mwingine naye anatangulia kule jamaa na bango. Kwa hiyo unajikuta wewe sasa maisha yako ni magumu kweli, magumu kweli, ila unampenda Mungu, magumu kweli, ila unaomba, magumu kweli, lakini kuna vitu vimeshatangulia mbele. Ndiyo maombi ya Daudi, anasema Bwana, kuna dhambi iko mbele yangu, nataka hiyo uiondoe. Kuna dhambi iko mbele yangu, anasema kuna dhambi imekaa mbele yangu kwenye engo fulani. Ninapotaka kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa, ninapotaka kuchaguliwa kuwa mkuu wa wilaya, ninapotaka kuchaguliwa kuwa waziri, kuna dhambi inatangulia kwenye kile kinyang'anyiro cha kuchaguliwa, kwa hiyo inaniharibia picha, naachwa. Anawekwa mtu ambaye hafanani kabisa. Unajiuliza, jamani, kwani asingechaguliwa fulani? Kwani asingekuwa mahala pale fulani? Mbona fulani yuko vizuri? Kuna watu wametangulia na bango lao. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana lazima si tu kusamehewa dhambi, sio tu kuondolewa makosa yako na dhambi zako, lakini zifutwe.
Maana yake tunaposema kufuta, maana yake tunapita mpaka vizazi vya nyuma, inafutwa. Maana yake asitokee mtu mwingine atakayewahi kwenye kizazi kinachokuja na bango lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema tu Baba Mungu tutubu, jamani, tutubu jamani, wakati wa toba huu sasa tutubu. Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako Bwana, damu yako ya thamani inasafisha, inasafisha kabisa. Sio kwamba ni utani, inasafisha, lakini za kwako hazijawahi kusafishwa. Kwa nini? Dhambi iko mbele yako. Tena anasema daima, dhambi iko mbele yako daima. Usiku ipo, mchana ipo, asubuhi ipo, jioni ipo, wakati wa asubuhi wa dhuhuri ipo, yenyewe ipo tu, yani imetangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua Zaburi 24. Zaburi 23, samahani. Zaburi 23. Kuna kitu nikuonyeshe hapo. Kuanzia mstari wa kwanza. Nitasoma, ni sura ndogo tu, ina mistari michache. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpaka hapo tuko sawa, si ndio? Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Si ndio eh? Si ni kweli? Bosco, Bwana ndiye mchungaji wako. Tukusachi hapo. Hujapungukiwa na kitu. Kuna vitu vimepungua, si ndio? Lakini andiko linasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Ila hapa nimepungukiwa. Ukiniomba buku hapa sikupi. Sina. Sio kwamba sina kunyima, lakini halipo. Ina maana tayari nimepungukiwa. Mtu asiyepungukiwa ni yule ambaye mtu ana uwezo wa kuwapa watu vitu. Maandiko yanasema wapeni watu vitu. Ina maana vipo tayari. Mungu asingesema wapeni, yani Mungu asingekuambia ima kwamba wape watu vitu halafu hajakupa vitu vya kuwapa. Ina maana kama anasema wape watu vitu, na usijaribu kuanza hilo andiko linamhusu mtu fulani, linakuhusu wewe. Yaani Mungu anazungumza na wewe, anakuambia kabisa, anakuambia Mercy, wape watu vitu. Yaani kuna watu ambao, yani ukimuona tu, yani unamuona, unamwangalia Bosco, uso wake, sura yake imesinyaa sinyaa, unajua kabisa huyu hajala Bosco. Unaambia Bosco, sikiliza, nenda kale dina. Chukua 5,000 hii. Si ipo. Sasa Bosco usije ukaenda ukamdai nani Mercy hapo. Ninatoa tu mfano. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wapeni watu vitu. Ina maana vipo vya kuwapa, kwa sababu huwezi kumpa mtu ambacho huna. Ndiyo maana utamwona Yohana na Petro wanamwambia jamaa kiwete, fedha na dhahabu hatuna, ila tulicho nacho ndicho tukupacho, tuna jina la Yesu. Sasa wewe fedha huna na nguvu ya jina la Yesu pia hauna. Unaona biashara yenyewe. Unaweza kusema unajua alipokuwa anasema wapeni watu vitu vya kiroho. Sawa, vya kiroho. Sasa tupe sasa hata vya kiroho huna sasa. Tukunyanyua hapa Grace, tupe vitu vya kiroho. Simama hapa utupe kitu cha kiroho. Utaanza, oh, unajua sijajiandaa. Oh, unajua mmenikurupusha, unajua mngeniandaa. Ina maana aliye nacho huwa haandaliwi. Yaani fedha huna, hata vya kiroho navyo pia hauna. Ni bora basi ingalau fedha haimo, lakini uko kama unajimwamafai kama akina Petro, hatuna fedha bwana, wala dhahabu hatuna, lakini tuna jina la Yesu. Simama uondoke. Huyu mtu ni mgonjwa, badala umpe dawa. Yaani huna dawa, huna hela ya kumpa mgonjwa aende hospitali akajitibu, lakini bado huna nguvu ya kumfanya apone. Kama kuna mtu ananielewa hapo. Yaani huna hela ya kumpa Huyu bwana aende apate dawa. Sawa, huna mbadala ni nini? Ni nguvu za roho. Muombee basi, badala ya kusumbuka na dawa, mpe uponyaji kabisa. Huna hela, huna, lakini pia uponyaji nao pia hauna. Unaona shetani ametubana mahali eh? Usicheke, najaribu kufungua ufahamu wako, zile nati, zile screw zile, kwamba usikae tu kihasarasara. Kutokuwa na fedha sio dhambi, ila lazima uwe na kitu kingine cha ziada, kwa sababu vinashabihiana. Mimi sina fedha, lakini na power na uwezo wa kufungua njia ya mtu, fedha ikaja, na uwezo wa kufanya hiki kikawa hiki. Kwa hiyo Mungu anaposema wapeni watu vitu, maana yake kuna vitu ametupa. Sasa kama kuna vitu ametupa, mbona hatuvioni? Hapo ndipo tunaanza kutafuta sasa, kwa sababu hawezi kusema tuwapeni watu vitu nanyi mtapewa vilivyojaa na kushindiliwa. Ina maana kuna vitu alishatupa tayari. Viko wapi? Mbona hapa nilipo sina? Ina maana kuna tatizo mahali. Lakini hebu angalia sasa, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Unaliamini neno la Mungu? Mbona sasa napungukiwa? Ina maana basi sio mchungaji wangu. Sijamfanya Yesu kuwa mchungaji wangu. Na kama mimi natamani awe mchungaji wangu, ni kitu gani kilichonitenga mimi na mchungaji wangu? Kwa sababu angekuwa mchungaji wangu nisingepungukiwa. Lakini mbona pungukiwa? Ina maana hatuna uhusiano. Tuna uhusiano wa kuongea tu. Wewe hujawahi kuona watu kijiweni wamekaa, akipita anasema isiwe tulisoma naye yule kabisa, yani na uhusiano naye kabisa, lakini mwambie basi naomba unipe ingawa tuna namba yake. Unajua nimeifuata siku nyingi. Hamna uhusiano, ila tu mnafahamiana. Inawezekana mnafahamiana kwa sababu mmeona kwenye TV, wala hamjaenda kukaa wala kuzungumza, wala hamjawahi kutoka kijiji kimoja. Sawa, mmetoka kijiji kimoja, lakini mlikuwa ni kama paka na panya. Hamka. Yaani yule nyumba ile ni nyumba hivi. Hujawahi kuona watu wanakutana mjini, kijijini kule walipokuwa hawezi kuongea? Sio kuona hivyo? Sipo hiyo hivi kabisa. Ndivyo ambavyo tumetoka mbinguni na Yesu yani, lakini hatuna uhusiano naye kabisa. Kuna wakati tunalala njaa, halafu kumbe kuna jamaa ambaye mnakaa naye kijiji kimoja, yani mmetoka kijiji kimoja, yani jamaa ameshaula hapa mjini, wewe unalala njaa, unajiuliza sasa namwingiaje yule? Hamna uhusiano yani. Unabaki tukisema yule jamaa tunasema nani? Ni kijiji kimoja kabisa, yani nyumba hii hapa na hiki, tunapisha tu mlango tu, yani ni barabara tu, yeye ni upande wa huku, si ni wa kijiji fulani, sio kijiji hiki. Lakini mbona bado una haso? Wakati huyu amefanikiwa, yuko vizuri, maisha yako vizuri, mbona hakuna mahusiano? Mahusiano hayapo. Inawezekana familia yenu na familia yake ilishawahi kugombana, kuna uhasama, ila huwezi kuusema. Ina maana sasa kama tumepungukiwa, ina maana Yesu sio mchungaji wetu, au ni mchungaji wetu tu jina. Wewe hujawahi kuona mtu anakuwa na mchungaji jina tu? Hivi wafikiri mchungaji ni lazima huyu mchungaji wangu, wafikiri ni kusali tu, kwamba kwa sababu tunaenda kanisani kwake nakaa pale, huyu ndio mchungaji. No, sio hicho. Sicho. Ndio maana kuna watu ambao utaona kuna kitu kinaitwa familia. Yesu alipokuja duniani alikuja kutengeneza familia iliyokuwa imetengana na Mungu. Kwa hiyo anaposema njooni kwangu, maana yake tunakwenda kutengeneza familia. Sio unaenda lakini unakuwa mguu mmoja nje mwingine ndani. Hiyo sio familia, huo ni ujanja kwamba umeona hii familia hii umefanikiwa, acha nijiingize kwenye hii familia ingalau na mimi nionekane nimefanikiwa, ingalau ni solve issues za hapa na pale, lakini huna mpango nao kabisa.
Hiyo sio familia, ni ujanja, na mwisho wa siku haikusaidii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili anasema katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Maana kama ni mchungaji wako, basi atakuwa anakupeleka kwenye majani mabichi. Kuna vitu atakuwa anakupa vitakavyokusaidia wewe kwenda. Anaendelea kusema hivi, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Huihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia ya haki. Manake analazimika akuongoze. Kwanza anaifufua, anaifanya hai nafsi yako, alafu anakuongoza katika njia ya haki. Njia ziko nyingi duniani. Anakuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake, sio kwa ajili yako, kwa ajili ya jina lake, sio kwa ajili ya matamanio yako, kwa ajili ya jina lake. Si kama unaelewa? Kuna wakati tunamfuata Mungu au tunamfuata tuna matamanio yetu. Hey, upati kwa ajili ya jina lake. Maanake uwe tayari kulifia jina lake. Maanake uwe tayari chochote kikutokea kwa ajili ya jina lake. Uko tayari hata kama akikuamsha usiku wa manane huna excuse kwa sababu ya jina lake. Ukifanya hivyo atakuongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake, sio kwa ajili ya matakwa yake. Kwamba kwa sababu yetu sisi, unajua ili nifanikiwe, ili nijenge nyumba, ili niwe na mega church, ili na watu wengi, ili kwa ajili ya jina lake. Maanake chochote unachofanya, kama unafanya biashara, fanya kwa ajili ya jina lake. Kama umeajiriwa, umeajiriwa kwa ajili ya jina lake. Kama una kampuni, ni kwa ajili ya jina lake. Kama umesoma, nasoma kwa ajili ya jina lake. Jifunze kwenye maisha yako, kila unachofanya kifanye kwa ajili ya jina lake. Mimi nakwambia ukijenga mfumo wa maisha hiyo namna hiyo, hautapungukiwa kabisa, kwa sababu anajua kabisa huyu tuko pamoja. Sio kwamba anamaanisha kwamba eti wewe usifanikiwe au usiwe na maisha. Anataka ujenge. Kama ni ndoa, ijenge kwake. Kama ni fedha, ni biashara, ijenge kwake. Maana kama ukifanya kwake, lengo lake ni kusaidia wewe. Hahitaji fedha yako, hahitaji, kwa sababu wewe na vyote ulivyo navyo ni mali yake. Sasa ziko kanuni na sheria au kuna uthibitisho. Kuna mtu anakusema hii ni kwa ajili ya jina la Mungu tu, ni kwa ajili. Atakujaribu, usijaribu kumdanganya Mungu. Atakujaribu, atakutest aone kweli unachokisema, kwa sababu mtu anaweza kujiingiza mule ndani akasema hii ni kwa ajili ya jina, ni kwa ajili ya nani tu. Anatokea kama alivyotokea kwa Ibrahimu, anamwambia mtoe Sara, mtoe Isaka mwanao. Biashara inakuwa nyingine hapo, unajiuliza vipi tena? Sasa umesema kwa ajili familia, kwa ajili ya jina lake. Na ikumbukwe wakati Mungu anamtokea Ibrahimu, ukisoma Mwanzo 12 mstari wa 7 utaona alipomtokea alijenga madhabahu. Ile madhabahu alijenga madhabahu ya familia ile. Maana yake akajiweka na familia yake kwenye ile madhabahu. Na ndio maana alipopewa mtoto, yeye alifikiri Mungu amekata, amesahau. Haja Mungu asahau. Mungu akamtokea akamwambia, sikiliza, mtoe Isaka mwanao wa pekee sadaka ya kuteketezwa. Wewe umemtoa huyu si kwa ajili ya jina langu, hii familia si kwa ajili ya jina langu, basi mtoe. Ibrahim akasema okay, sawa, nimekuelewa mzee, najua umenibana mahali, hakuna shida. Akamchukua mwanaye akaenda. Wewe unaweza? Unaposema Ibrahim ni baba wa imani, ni baba wa imani kweli. Unaposema Ibrahimu aliacha vya kwake, aliacha mpaka familia yake, aliacha kweli. Chochote anachofanya ni kwa ajili ya Mungu, na ndio maana hamzulii Mungu chochote. Chochote ni cha Mungu na cha Mungu ni chake. Ukifanya chochote chako ni cha Mungu, uwe na uhakika na kila cha Mungu kitakuwa chako. Unaposema hivi, wewe ni binti au wewe ni kijana umeolewa au umeoa kijana, ukasema hii ni mali yote ya familia. Unajua mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, hakuna mtu mwenye chake, vyote vya kwetu. Uwe na uhakika unaposema hivyo. Kuna wakati watu wanabadilika, sema sikiliza, Cha mwanaume ni cha wote, ila cha mwanamke ni chake binafsi. Ndivyo moto lako kwa Yesu. Yesu tunamfanya chake chetu, ila changu sio chake. Maisha hayawezi kwenda, tutachelewa kufika kwa sababu tuna magepu, tuna mipaka tumeiweka. Lazima tuivunje ile mipaka, na ukivunja mipaka maana yake kuna mwingiliano kati ya wewe na Mungu. Mungu akitaka kuja kwako anakuja anytime, humpangii muda wala humpangii masaa. Na wewe ukitaka kwenda kwake hakupangii masaa, ila wewe akitaka wewe uende kwake unampangia masaa. Alafu wewe ukitaka uende kwake unamwambia usinipangie masaa. Inakuja hiyo? Haiwezi kuja. Kwa sababu kuna wakati anakuhitaji wewe unampangia masaa, na wewe subiri kwanza, na hiki kibarua hapa, unajua na hiki kibarua hapa, acha nifanye kibarua cha watu, unajua hichi kibarua tena, naomba nifanye tu kwanza kibarua kwanza, alafu Mungu baadaye nitakuja. Sema okay sawa, hakuna shida. Mungu hana shida, sema okay, endelea na kibarua chako. Ila kuna mahali najua nitakubana. Kuna mahali utanihitaji kwa express, na mimi nitatulia kidogo. Nitatulia kidogo. Na hiki ndicho ambacho kinaendelea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa ajili ya jina lake. Mstari wa 4, naam sitapita, naam nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuna mahali tunapita, ila mtu ambaye umemfanya Kristo kuwa mchungaji wako huwezi kuogopa mabaya. Hata kama unapita kwenye mahala ambapo hapaeleweki, huogopi, kwa sababu unajua yuko anayenitia nguvu, yuko anayenichunga, na yeye ananiongoza katika njia ya haki kwa ajili ya jina lake. Ina maana hata hapa ninapopita kwangu mimi ni mabaya, lakini kwake ni katika njia ya haki. Maana yake mpaka ameamua nipite hii njia, ina maana na makusudi, na hapo siogopi. Hata kama kuna bonde la uvuli wa mauti kiasi gani, siogopi, maana nimepita kutoka mautini nimeingia uzimani. Najaribu tu kueleza haya, najua unayafahamu, lakini najaribu kueleza kwa upana na kwa kina na kwa msisitizo na kwa uzito, ili uelewe kwamba kumfuata tu Yesu sio kwa ajili ya kwenda mbinguni tu, lakini anataka uwe tofauti, kiumbe wa tofauti, kiumbe mpya, kiumbe ambaye duniani utakuwa na value. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana wema, kwa maana wewe uko pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vinifariji. Mstari wa 5, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Mstari wa 6 ndiyo pointi yangu. Hakika wema na fadhili zitanifuata. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, naam nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Wema na fadhili zitanifuata. Sio dhambi itangulie mbele yako, wema na fadhili zikufuate. Maana yake kuna kitu ambacho kinakuguide nyuma, ndicho kinachokupeleka mahala unapotakiwa kwenda. Lakini Daudi anasema dhambi yangu ii mbele yangu daima. Maana yake Mungu naomba niondolee hii. Maana yake Mungu anaingia kati, anafuta dhambi. Si kusamehewa, lakini nifutie dhambi zangu, futa dhambi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Utaona katika kitabu cha Isaya 44 mstari wa 22. 44 Isaya mstari wa 22. Anasema, nianze mstari wa 21. 44 Isaya mstari wa 21 hadi 22. Kumbuka haya, e Yakobo, nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu. Nimekuumba u mtumishi wangu, e Israeli. Hutasahauliwa na mimi. Hutasahauliwa na mimi.
Hutasahauliwa na mimi. Mungu anatamka maneno haya, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie, maana nimekukomboa. Kumbe kutokusahaulika, kumbe dhambi yako inapoendelea kuwepo unasahaulika. Dhambi inapokuwa mbele wanakusahau, yani wanakusahau kazini, wanakusahau kwenye familia, wanakusahau mjini hapo, wanakusahau biashara yako wanaisahau. Kwani kuna dhambi imewekwa ili usahaulike. Wateja wako wanakusahau, unafanya biashara lakini kuna dhambi imewekwa mbele yako. Maana yake hii dhambi inakufanya usahaulike. Unajikuta ni mtu kusahaulika, unasahaulika hata kwenye vitu vya muhimu. Na ndio maana utamwona Daudi alisahaulika. Samueli anakuja nyumbani, anamwambia mzee Yese, lete watoto wako hapa mbele za Bwana, nina dhabihu na Bwana, na wazee wa mji kadhaa waje hapa. Kuna misa, misa inafanyika kwa nyumba ya mzee Yese. Padri ametoka Tanga, amekuja na amechagua kwenye mtaa mmoja, nyumba moja ya mzee mmoja, ndio ibada inafanyika. Kitu kizito sana. Lakini Daudi anasahaulika. Daudi hana taarifa. Daudi haambiwi. Manake amesahaulika. Na ndio maana alikuwa na haki kumwambia Mungu, dhambi yangu iondolewe mbele yangu, maana hii mbele yangu. Ina maana kumbe dhambi inaweza kumfanya mtu akasahaulika. Mungu anamwambia Israeli, anamwambia sitakusahau, nimeyafuta makosa yako. Kumbe makosa yanapokuwa yamefutwa husahauliki. Dhambi inapokuwa imefutwa kama wingu zito husahauliki. Biashara yako haisahauliki, huduma yako haisahauliki, kazi yako, juhudi yako yote uliyoifanya haisahauliki. Ndugu yangu, kuna watu wanaweza kuisahau kazi ya mikono yako, wakasahau kabisa. Na ukumbuke, mtu akiona kazi yako inamvuta akupe cheo kikubwa, akupe nafasi kubwa. Lakini kuna uovu ameupeleka, unasahaulika. Unafanya kazi kwa uweledi, kwa ustadi, kadi nzuri, lakini hakuna anaye appreciate. Unajiuliza, jamani, mimi nimekufanya kosa gani? Umesahaulika. Kumbe dhambi inapokuwepo mbele yako, inapoishi mbele yako, unaweza kusahaulika. Hebu sema kwa damu ya Yesu. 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 Bwana Yesu, ninaomba unirehemu na unisaidie kwa damu ya Yesu. Nataka tukaombe. Kumbuka kuna kusamehewa dhambi, lakini kuna kufutiwa dhambi, lakini kuna kuondolewa dhambi, lakini pia haitoshi, kuna kufunikwa kwa dhambi. Dhambi inaweza ikafunikwa. Hasa kilichofunikwa anaweza akaja mtu akakifunua, lakini kikiondolewa kitu hakuna mtu anaweza kukirudisha, kwa sababu kinapoondolewa maana yake kumbukumbu haliwepo. Ndiyo maana Lusifa alipopigwa, maandiko yasema mahala pao hapakuonekana. Ina maana paliondolewa, ina maana kumbukumbu lao likafutwa, likaondolewa. Ina maana hakumbuki kabisa, hawezi kurudi tena akajenga. Wapi utajenga? Wapi utakaa? Pamefutwa. Ndio maana tumuombe Mungu, tumuombe Mungu jioni ya leo, Mungu afute dhambi zetu, Mungu afute dhambi za taifa, Mungu afute dhambi za kanisa, Mungu afute dhambi za koo zetu, Mungu afute dhambi za familia zetu. Mungu afute, afute, afute. Na Mungu akifuta amefuta.
Ina maana kile ambacho kimekuwa mbele yako daima hakitakuwepo tena. Maana yake huruma za Mungu zitatangulia mbele yako. Maana yake utafadhiliwa kila uendapo. Maana yake utapata kibali kila uendapo, kwa sababu dhambi haiko tena mbele yako, bali huruma za Bwana zimetangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame. Naomba usimame. Naomba usimame. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya neema yako na huruma zako kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba kibali tena na neema tena na huruma zako tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninaomba jioni hii ya leo, nilivyosikia neno lako hili silo bure, haliwezi kupita hivi hivi, lazima litimize mapenzi yako sawa sawa na ulivyolituma, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyonitakasa, damu ya Yesu iliyonisafisha, damu ya Yesu iliyoniosha, ninakusihi Bwana, kwa neema yako, kwa rehema zako, damu ya Yesu, ondoa dhambi zangu, futa dhambi zangu, futa uovu wangu, futa makosa yangu kwa damu ya Yesu. Umemwambia Israeli, umemwambia Israeli, umemwambia Israeli kwa neno lako, kumbuka haya wewe Yakobo nawe Israeli, maana wewe u mtumishi wangu, nimekuumba u mtumishi wangu. E Israeli, hutasahauliwa na mimi kamwe. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi yako kama wingu zito. Unirudie, maana nimekukomboa. Sante kwa ukombozi, sante kwa msamaha, sante kwa kunikomboa pale msalabani, maana ulipoutoa uhai wako, ulipoimwaga damu yako, nimekombolewa. Kwa mujibu wa maandiko ya kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18, nimekombolewa si kwa vitu viharibikavyo, fedha au dhahabu, bali kwa damu ya Yesu, nipate kutoka katika mienendo isiyofaa niliyoirithi kutoka kwa baba zangu. Ninaomba leo Bwana, isiishie tu kusamehewa dhambi, isiishie tu kusamehewa dhambi, kuondolewa dhambi. Ninaomba leo Bwana, futa dhambi zangu, futa makosa yangu, futa uovu wangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Futa makosa yangu, futa dhambi zangu, futa dhambi za ukoo wangu, futa dhambi za familia yangu, futa dhambi za taifa langu, futa dhambi za kanisa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Hebu nena mbele za Mungu sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, sante Bwana kwa sababu ya jioni hii tena umetupa kibali na neema. Asante kwa neno lako ambalo limetujia majira haya, wakati huu na saa hii. E Bwana, tunakushukuru Bwana kwa sababu umeliachilia neno lako jioni hii ya leo, umeliachilia neno lako jioni ya leo, neno la msamaha, neno la kufutiwa dhambi katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana kwa neema na kwa rehema zako, sante kwa ajili ya msamaha, sante kwa ajili ya kuondoa uovu wetu, kuondoa dhambi zetu, maana imeandikwa, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu iwaja. Sante kwa ajili ya mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Sante kwa maana umeichukua dhambi, umechukua dhambi ya wazazi wangu, umechukua dhambi ya ndugu zangu, umechukua dhambi za Watanzania, umechukua dhambi za kanisa, umechukua dhambi za viongozi wetu, umechukua dhambi zilizotendwa na waliotutangulia. Sante Bwana kwa sababu wewe unachukua dhambi. Asante kwa kuchukua dhambi. Umechukua dhambi, dhambi ya uaji, dhambi ya kutoa mimba, dhambi ya kuua kisichokuwa na hatia. Umechukua dhambi, dhambi Dhambi ya kuloga, dhambi ya uchawi, umechukua dhambi yetu e Bwana, katika jina la Yesu. Dhambi iliyowekwa katika ardhi, umechukua dhambi Bwana, umechukua dhambi Bwana. Sante Bwana, mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu. Sante, umechukua dhambi zetu, umechukua mashutumu yetu, umechukua madhaifu yetu, umechukua huzuni zetu, umechukua aibu yetu, umechukua mateso yetu, umechukua magonjwa yetu. Sante Bwana kwa sababu umechukua dhambi, umechukua dhambi zetu. Tunaomba leo Bwana, kwa damu ya mwanakondoo, futa makosa yetu, futa dhambi zangu, futa makosa yetu, futa dhambi zetu, futa dhambi zetu, futa dhambi zetu, futa dhambi ya taifa katika jina la Yesu. Sisi ni watumishi wako, futa dhambi zetu e Bwana katika jina la Yesu. Sisi ni watumishi wako, sisi ni watumishi wako. Umemwambia Israeli, umemwambia Israeli, kumbuka haya, wewe ni Yakobo, nawe ni Israeli, maana wewe mtumishi wangu, nimekukomboa, nimekuumba, nimekufanya wewe u mtumishi wangu, Israeli, na kusamehe. Rekapaya mandorobosapa, hutanisahau. Umeahidi mwenyewe Bwana, hutanisahau. Umeniahidi mwenyewe Bwana, umeahidi wewe mwenyewe Bwana, hutatusahau, hutatusahau, hutatusahau Bwana. Umeahidi kutokutusahau, umeahidi kutokutusahau kabila zetu, jamaa zetu, utaifa wetu, dikapasheteriaba. Umeahidi Bwana, hutatusahau, maana wewe ndiye Bwana. Futa makosa yetu, futa dhambi zetu, futa laana zetu, futa laana zetu, futa makosa yetu, tufutie dhambi, tufutie dhambi, ondoa magonjwa yaliyowekwa katikati yetu, dhambi iliyo mbele yetu. Daudi akasema, Bwana, nimegundua, nimeitambua dhambi yangu. Ninaomba Bwana, nimetambua makosa yangu na dhambi yangu ii mbele yangu daima. Ninaomba Bwana, ondoa dhambi iliyo mbele yetu, ondoa dhambi iliyo mbele ya kanisa, ondoa dhambi iliyo mbele ya watumishi wako, ondoa dhambi iliyo mbele ya watu wako, ondoa dhambi iliyo mbele ya Watanzania, ondoa dhambi iliyo mbele ya Watanzania, mbele ya Waafrika, ondoa dhambi hiyo Bwana iliyo mbele yetu, ondoa hiyo dhambi ya Bwana katika jina la Yesu. Umesema utaiondoa dhambi, utaifuta dhambi, futa dhambi zetu, futa makosa yetu, futa Bwana, futa Bwana, kama ambavyo imeandikwa, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule joka, yule joka na malaika zake wakapigana, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni, akatupwa hata nchi na malaika zake. Rikapashandaba, wala mahala pake hapakuonekana, mahala pake hapakuonekana, mahala pake hapakuonekana, mahala pake hapakuonekana. Erakapashandoroboshapa, ondoa Bwana, pasionekane tena mahala pa uovu, pasionekane tena mahala pa dhambi, pasionekane tena mahala pa ukaidi, pasionekane tena mahala pa mateso, pasionekane tena mahala pa mashutumu, pasionekane tena, pasionekane tena Bwana. Futa katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya Yesu, ondoa dhambi zetu, futa dhambi zetu, futa makosa yetu, tufutie dhambi, tufutie makosa kwa damu ya mwanakondoo. Rekapashandorobo eriamandore mashata, maana umesema tubuni mkarejee kwa Bwana, dhambi zenu zipate kufutwa. Ndipo zipo nyakati za kuburudishwa kwa kuwepo kwake Bwana katika jina la Yesu Kristo. Sante Bwana kwa sababu ya ujumbe huu, sante Bwana kwa sababu ya ujumbe huu, sante Bwana kwa sababu ya ujumbe huu, sante Bwana kwa sababu ya ujumbe huu. Nalibariki jina lako na kulitukuza. Sante Bwana kwa sababu ya ujumbe huu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rekapashandurubu erakapayamandulubu periamashata baba, katika jina la Yesu.